بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا، فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا، فلما جاوزا قال لفتاه آتينا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. صدق الله العلي العظيم. Hapa ndipo mahali tulipopasikilia katika Suratul Kahf. Na lau tutarudi nyuma, ingawa wakati ni mrefu umetupitia, tukijaribu kujikumbusha sababu za kuteremka Suratul Kahf wanazoziita asbabu nuzul. Kama tutakumbuka, kuna riwaya kwamba Makureish katika mijadala yao na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walijaribu kujisaidia na Ahlul Kitab, wakatuma watu. Riwaya zingine zasema Madina ndipo mahala walipokuweko Mayahudi. Riwaya nyingine zasema walitumwa Najran, ni mahala ambapo kulikuwa na Wakristo. Ala kulli hal, kulitumwa ujumbe kwenda kukusanya baadhi ya maswali ambayo akiulizwa Mtume yatamshinda, iwe watakuwa wamemthibitishia kwamba wewe si mtume. Kule walipokwenda wakapoa haya yafuatayo ambayo mengi yamejibiwa na Suratul Kahf. Ndipo pale hata hadithi inatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nitajibu, lakini walam yastathni, yani hakunena insha Allah. Kwa alipoambiwa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Katika maswali waliomuuliza, moja ilikuwa ni kuhusu Ashabul Kahf. Swali lingine ilikuwa ni kuhusu huyu arrajulu salih tutakayekumsoma sasa hivi, yani kisa cha Nabii Allah Musa na Al-Khudhur. Pia aliulizwa. Katika maswali waliomuuliza ni kuhusu arrajuli rahal, mtu ambaye kwamba aliokuwa akizunguka ulimwengu mzima, ambao itakuja katika kisa cha nani? Dhilqarnain. Wayasalunaka an Dhilqarnain. Katika maswali waliomuuliza Mtume, walimwambia muulizeni awaelezee hakika ya ruhu ni nini, haqiqatu ruh. Wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Sasa Suratul Kahf ilijibu haya maswali, na mengi yalikuwa ni kuhusu ziswa zenye mawaidha, zenye mafundisho, zenye kuonesha kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miujiza. Kwa sababu kisa cha Ashabul Kahf kama tulivyokisoma, kisa cha Nabii Allah Musa kama tutakapokukisoma sasa yao, kisa cha Dhulqarnain, ni ziswa zitatu ambazo Zina mafundisho ya kimalezi zamlea mwanadamu katika mapambano yake ya kupambana kati ya haki na nini na batil, na kukuonesha namna gani watu wanapopambana wapata tabu kiasi hiki. Kwa hivyo zina mafundisho tarbawia ya kimalezi. Kisha ziswa hizi, mahala muhimu ni hapa, na nafikiri tulipoanza kisa, sitaki kuyarudia mambo baada ya mambo. Poanza kisa cha Ashabul Kahfi nilieleza sana mambo haya, ni kutaka kumfahamisha mwanadamu na kumtafadhali kwamba mato yako, masikio yako, pua yako, mdomo wako, hisia zako kwa jumla, zombo zako zote zinazokuunganisha wewe na ulimwengu zisiwe ndiyo kipimo ya kila kilioko. Ulimwengu ni mkubwa zaidi unavyojua. Ulimwengu na siri zilizoko katika ulimwengu. Ziswa hizi zitatu, kisa cha Ashabul Kahf na kisa cha Musa na kisa cha Dhulqarnain, zatuambia sisi kwamba tahadharini na kukubali kiasi cha munapoona mato yenu. Mathalan, sasa hiya kila kiungo ulichonacho wewe unachokitumia kina mkomo, tunaloita katika Kiswahili upeo wa mato yako, upeo wa sikio lako. Hili ito lako lina mkomo fulani, laweza kuona hapa mpaka hapa. Hapa tu sasa, ukisimama wewe ikiwa mahala kuko wazi, kuna mwisho wa kuona, huwezi kuona kila kitu. Sikio lako linaosikia sauti, si kila sauti wazisikia. Kuna sauti ambazo ziko na hatuzisikii sisi. Sitaki kuingia kwenye ufafanuzi. Dalili leo, kuna wanyama wanaosikia zaidi ya mwanadamu. Kuna baadhi ya mbwa wasikia sauti ukiokoe na yeye, wewe huzisikii, yeye azisikia. Kuna baadhi ya wanyama hisia yao ya pua ni kali kuliko kwa mwanadamu. Kuna baadhi ya harufu wazisikia, wewe huzisikii. Hii tukaenda tu kwa mnyama ambaye ni mdogo kuliko sisi. Kwa hivyo wakati usiposikia sauti haimaanishi kwamba hakuna sauti. Ni mkomo wa sikio lako na pawa ulionayo wewe haiwezi kusikia zaidi ya hapo. Wakati unapoona na ikawa huna kitu unachokiona zaidi ya hapo, si maana hakuna cha kuonekana, ni mkomo wa ito lako unapoweza kuona. Kwa hivyo tafadhali usiukhtasiri ulimwengu, usiufinye ulimwengu kwa kadri ya mato yako na kwa kadri ya masikio yako na kwa kadri ya pua yako. Ulimwengu ni mkubwa zaidi ya hapo. Kwa ibara nyingine, tukitaka kuzungumza ni kwamba ziliyoko hazipimwi na mato yako kabisa, wala hazipimwi na masikio yako wala na pua yako, bali asilimia inaoonekana na mato yako na inaonusiwa na pua yako na inaosikiwa na masikio yako hata pengine haifiki 1% katika ziumbe alizoziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa cha Ashabul Kahf na kisa cha Dhulqarnain na kisa cha Musa kiko katika msuko huu, kutaka kukuonesha kwamba mwanadamu mambo makubwa zaidi unapoyajua. Na ikiwa wewe waziona sababu ni hizi, kuna sababu zaidi ya hapo. Yaani niwafafanulie zaidi miujiza. Miujiza yatutoa kwenye sababu tunazozijua. Kuna sababu nyingi hatuzijui. Ikiwa wewe mwanadamu waona sababu ya kusafiri kupanda gari, Usiufumbe ulimwengu katika sababu hiyo. Ukiambiwa kuna mtu ameondoka Amu amekwenda Mombasa bila ya kutumia gari, bila ya kutumia ndege, bila ya kutumia chombo, ukayaona mambo ya kushtua, kwa sababu wewe hujajua zaidi ya gari na ndege na nini. Kuna sababu nyingi aziuao Mwenyezi Mungu ambazo wanadamu hawaziui. Na hapa ndipo tulipooneshwa kwenye Ashabul Kahf walivyoweza kuishi bila ya kula, bila ya kunwa, na wakabaki hai zaidi ya miaka 300. Kwa hivyo leo unapoambiwa Nabii Allah Isa hakufa, uko hai, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Imani ya Kiislamu kinyume na imani ya Kikristo. Maana Wakristo waamini Nabii Isa aliuawa na akasulubiwa na akasacrifice kwa ajili ya madhambi yetu. Yaani yeye akatukua adhabu ya madhambi yetu. Na Qur'an tuambia wala taziru waziratun wizra ukhra. Sijui kwa nini Nabii Allah Isa adhibiwe kwa madhambi ya wengine. Na Biblia yenyewe yatuambia kila mtu atabeba msalaba wake. Lakini Nabii Isa alibeba misalaba ya watu wote. Sisi tunapoamini ni kwamba Nabii Isa hakufa na uko hai sasa hiao kwa kipindi cha zaidi ya miaka 1400. Sasa moja kwa moja kama mwanadamu utaanza kujiuliza, huishi vipi? Hula, hali, amezeeka, uko wapi? Maswali haya yaondoshe kwenye akili yako, kwa sababu wewe wataka kumjadili Nabii Isa kupitia ulimwengu uliouona wewe, na ulimwengu ni mkubwa zaidi yako wewe. Licha kuishi miaka 1000, aweza kuishi miaka milioni 1. Kwa Mwenyezi Mungu si makubwa. Haya ndio mambo muhimu ambayo tunataka tuyasome wakati tunapozisoma ziswa hizi. Sasa leo Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha kwa Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa ni katika miongoni mwa mitumi wale wanaoamkuliwa ulul azm, mitumi watano watakatifu. Si kwa maana wengine si watakatifu, yani mbora zaidi ya ambaye Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Musa na Nabii Allah Isa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Nabii Allah Musa ukimsoma historia yake utampata ni katika mitumi walikuwa na miujiza mingi sana, mingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa simbo, akiitupa ubadilika ikawa nini? Nyoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa miujiza ya mkono. Mkono wake alikuwa akiutia akiutoa namna hii yao hubadilika ukawa hong'ara kama mwambi, kama taa. Nabii Allah Musa ni ule aliopiga simbo kwenye jabali ikalipuka mato 12 kwa idadi ya matumbo ya Bani Israila, kila mmoja akanwa mai kwenye tundu yake. Sio Qur'an tuambia famfajarat ithnata asharata aina. Nabii Allah Musa ni ule alopiga simbo bahari ikatoa nafasi watu wakapita na kadha wa kadha. Nabii Allah Musa ni ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita nani? Kalimullah. Yani Mungu alizungumza naye moja kwa moja, kwa maana hazungumzi na wengine, lakini yeye alistahiki laqab ya nini? Ya Kalimullah. Nabii Allah Musa akatika kupata neema hizi kutoka kwa Mungu akajivunia. Situmii neno akaiona, ni makosa, sababu Nabii Allah Musa hawezi kuiona, hawezi kutakabbar. Kibri ni madhambi, lakini kujivunia si makosa. Mtu anaposema mimi babangu anipenda, hajasema makosa, na hakuna apendwao na mtu isipokuwa zaidi yangu mimi. Hujafanya madhambi, wajivunia na neema ulionayo. Nabii Allah Musa kama zinavyotuambia riwaya, kwa neema hizi alikuwa akizipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna alivyokuwa akionyeshwa ulimwengu unaonekana kwa macho, na akafunguliwa kidogo na ulimwengu wa ghaibu. Ndio ulimwengu usionekana kwa macho. Kuna alamul ghaibi Kuna na alamu shahada. Akaja akaona kwamba Mungu namna anipendao na namna anavyonionyesha mambo, sidhani kama kuna mtu amefika nilipofika mimi. Sidhani kama kuna mtu apendwa na Mungu kama mimi. Akawa yuwajivunia na hisia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumfundisha Nabii Allah Musa na kutufundisha na sisi kwamba hicho ulichokiona ni kitoto sana, mambo makubwa zaidi ya hapo. Kwanza wewe umeona ya simbo tu kubadilika kuwa nyoka, wewe umeona ya simbo kupiga bahari kanini, wewe unaoshafika. Kwangu mimi yani hakuna alosikilia kimo chako. Kwanza nakwambia kimo chako bado ni kitoto, huyaona mambo. Pili, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ndio yale ninayo mimi kila siku, usimuone jogoo ukawa hakuna kwako zaidi ya nani? Ya jogoo. Tembea ulimwenguni uone watu, tembea. Na ndio Imam Shafi akanena, safir fa fil asfari sijui situ fawaid, safiri famshu fi manakibiha, tembeani, kwa sababu unaposafiri utawaona watu wanavyoishi, utawaona watu waliosoma kina nani, lakini ukiketi na wale wale wewe waweza kunena hakuna kama huyu. Leo mfano nenao ule tongo alimuona jogoo asione kitu kingine, kama kila ambiwacho unena ni kama jogoo, ni kama jogoo, sababu hayaona. Hapa kwetu kuna mlima, kwa wale waishio Amu wataujua, kuna mlima wa Jini maarufu kwa mashamba, kwa mkuliwa mlima wa Jini. Sasa mtu akisikia milima pangine Mount Kenya, Kilimanjaro, ikiwa hayaona yeye zaidi ya mlima wa Jini, atakuwa uliza kama mlima wa Jini? Hata iwao kama mlima wa Jini. Shekhe, mlima wa Jini na ukifananisha na Kilimanjaro na Mount Kenya haufai kustaku nini. Sasa Nabii Allah Musa akataka kuoneshwa kwamba ulimwengu ni mpana zaidi ya hivyo, na wanaojua kwa Mwenyezi Mungu sio wewe peke yako, kuna wengine wajua zaidi kushinda wewe. Sasa ndio akaamrishwa aende akamtafute huyo mtu, na ndio huyo wanazuoni wanaotuambia huwa mkuli wa nani? Khudhur. Taban kwenye Qur'ani hakutajwa aina lake. Kwenye Qur'ani ameambiwa ni abdan min ibadina, abdan min ibadina, bas ni mja katika waja wetu. Hakuzungumzwa aitwa nani. Riwaya hadithi zimekuja kutuambia huwa mkuli wa Khudhur. Nabii Allah Musa akaambiwa aende akamtafute huyu, atakapokumpata ajifundishe kwake, si ulimwengu wa hisia, lakini la, sababu Nabii Allah Musa alikuwa ashajua katika alamu shahada kila kitu, na ameingia katika ghaibu kidogo, ameanza kuoneshwa mambo ya ghaibu. Kwa hivyo mafundisho aliyokwenda kuyasoma Nabii Allah Musa kwa Khudhur ni mafundisho ya ghaibu. Na hapa ni mahala muhimu nitaka kuwatanabahisha. Kisa tutakapokukisoma musiwe na haraka kama Nabii Musa kwa kutumia zipimo zenu za alamu shahada mukastaajabu kutaka kuyahukumu mambo anayoyafanya Khudhri kwa zipimo za alamul ghaibi. Wa ila mutakuwa kama Nabii Allah Musa, lan tastati'a ma'iya sabra. Kwa sababu Nabii Allah Musa kwa zipimo alitaka kumhukumu Khudhri kwa zipimo za alamu shahada, yani kwa mahala anapoona yeye. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia wewe waona mpaka hapa, ngoja kuna waonao zaidi ya hapa. Ndipo pale alipopanda jahazi, jamaa kaitopoa ile jahazi, Nabii Allah Musa zikampanda, amwambia namna gani wewe? Sisi tabandu zetu kumepita jahazi, tumeomba lift, wametufanyia hisani, wametupa lift. Baada ya kupata lifti tushasikilia tutakapo, umetunda kishoko, umevunda jahazi, mambo gani haya? Ule amwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, tafadhali usinihukumu kwa zipimo hizo, ngoja nitakupa tafsiri, na nitakapokupa tafsiri nitakupa tafsiri namna Mwenyezi Mungu anavyonifundisha ghaibu, Na namna ninavyotoa hukumu zangu kwa misingi ya ghaibi. Ndipo pale sitaki kukitangulia kiswa, akamwambia hii jahazi wale wenyewe waitukuzie pia hawayui. Pale walipokuwa wendapo kuna mfalume. Mfalume ule akiona jahazi mzuri ni dhalimu, humpokonya ule mwenyewe, kuitukua yeye. Kwa hivyo mimi nikaitoboa ile jahazi kuitia ila kwa maslahi ya ule mwenyewe. Wewe umeona mimi nimemdhulumu, kwa maslahi ya ule mwenye jahazi, kwa sababu mfalume dhalimu atakapokuiona katika kuangalia, hii ni na tundu iwate, atakuwa kisha yule tundu atakwenda kuiziba mwenyewe, itakuwa kheri shi kama nini, kama mashi, Waswahili hutuambia, yani kheri shay'un kama la shay. Kwa hiyo itakuwa ameondoka na jahazi yenye tundu, lakini ni aula kuliko kuikosa jahazi kabisa. Kwa hivyo hizi ni zipimo za nini? Lakini za mtu ayuwa ghaibu, atajua iye mahala wendapo kuna na mfalume dhalimu, na mfalume huyo tabia yake haya Nabii Allah Musa alikuwa hawezi kuyajua. Kwa hivyo hiki ndiko kisa. Sasa Mwenyezi Mungu akampa amri Nabii Allah Musa aende akamzengee huyu ili ajifundishe kwake. Nabii Allah Musa kulingana na riwaya kwenye Qur'ani hakuelezwa tafsiri mambo haya. Nabii Allah Musa akawa sasa atampata wapi? Mwenyezi Mungu akamwambia tembea uende mpaka mahali paamkuliwapo Majma' al-Bahraini. Majma' al-Bahraini ni mahala pakutana bahari mbili. Hapo utakapokusikilia tukuwa samaki. Katika safari yako tukuwa nini? Samaki. Utakapokusikilia Majma' al-Bahrain, huyu samaki uliomtukua kama chakula chako cha ndiani, safari ndefu, atakuonesha miujiza fulani. Mwenyezi Mungu hakumbainia ni miujiza sampuli gani, lakini saini itatoka kwa samaki. Wakati utakapokuona miujiza hiyo, basi hapo ndio utakutana na huyo Bwana. Utakapokutana naye, muombe, umfuate, akuelimishe. Nabii Allah Musa alayhi salam akamtukua mwanafundi wake amkuli wao Yusha bin Nun, na huyo ndio wale amkuli wao Fata. Hakutajwa kwa jina hapo, lakini Qur'ani imemuita nani? Fata. Fata ni kijana umri wa barobaro. Na huyu ukirudi katika hadithi utampata ni katika wanafundi wa Nabii Allah Musa watiifu, na baadhi ya riwayat zatuambia huyu alikuwa ni wasii wa Nabii Allah Musa, na baadhi ya riwayat zamfananisha sana huyu na Imam Ali. Baadhi ya riwayat ukizipata ukizisoma zamfananisha sana Imam Ali kwa Mtumi na Yusha bin Nun kwa Nabii Allah Musa, kwa sababu ya mulazama. Utakuta Imam Ali namna alivyokuwa kutoka kiinukia ni kijana ameewa na Mtumi, amefundishwa na Mtumi, na vile vile alivyokuwa Yusha bin Nun akimlazimu nani? Nabii Allah Musa. Sasa Qur'ani yatuambia, tukianze sasa kwa sababu nataka kutoa hii picture tuweze kuzielewa hizi aya. Qur'ani yatuambia wa idh qala Musa lifatahu, pindi Nabii Allah Musa alipomwambia yule kijana afuatanao naye, Simane, ni kijana ambao alikuwa akimtumikia, akisoma, akimfanya kila kitu. Alimwambia la abrahu, yani la abrahu hizi ni katika afalu naqisa, la azalu, siwati, huwati nni imeondoshwa. Mufassirina watuambia la azalu amshi, sitoata kutembea kabisa, hata ablugha majmaa albahrain, mpaka nisikilie hapo mahala panapokutana bahari mbili, makutano ya bahari mbili. So Mungu ndo alimwambia hapo utakwenda kumpata wewe mtu akufundishe. Sasa katika kipande hiki Au amdhiya hukuba, ima nisikilie au niendelee kwenda kwa muda mrefu. Hukuba ni jamu ya hiqba, na hiqba katika lugha ya Kiarabu ni fatra min zaman, ni kipindi cha wakati. Kwa hivyo hukuba ni azmana, yani niko tayari kuendelea kwa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, nimehutembea, lakini la abrahu, sitowata kwenda mpaka nisikilie pale Majma al-Bahrain. Hata kama safari ya kunifanya mimi nisikilie Majma al-Bahrain itatukua muda mrefu, ndio hiyo au amdhia hukuba. Hapa kuna zitu nitaka kuzishiria japokuwa la tastahiq. Musa huyu anayezungumzwa hapa ni Musa gani? Kuna baadhi ya wanazuoni na kwa ajili ya kutegemea baadhi ya hadithi wasema Musa huyu si Nabii Allah Musa. Musa huyu anayezungumzwa hapa sio Musa ibn Imran. Musa huyu ni katika wajukuu wa Nabii Allah Yusuf, sio huyu Nabii Allah Musa mnaomfikiria nyinyi. Hii ni kauli ya mufassirina iko. Kuna baadhi ya mufassirina wamenena Musa huyu anayezungumzwa hapa ni Nabii Allah Musa ibn Imran. Taban, kwa nini kupatikana ikhtilafu hii? Kwa sababu waliposhindwa baadhi ya mufassirina kufahamu kwamba mtu wa kawaida aweza kuwa muyuzi kushinda nabii, hapa ndipo mahala pataka paeleweke vizuri sana. Walipokuja baadhi ya mufassirina kushindwa kufahamu kwamba mtu wa kawaida ambaye kwamba ni abdun min ibadillah aweza kuwa na uyuzi wa ghaibu kumshinda nabii, ilibidi wamzengee Musa mwingine wamweke hapa ili wasije kupambana na tatizo. Ikiwa Nabii Allah Musa huyu ni ule katika ulul azmi, itakuwaje ndakafundishwe na Khudri? Nafikiri tumeelewana vizuri sana, hususan tukitukua rai inaonena kwamba Khudri si nabii. So pia kwa Khudri kuna ikhtilafu kwamba Khudri alikuwa ni nabii min al-anbiya au ni mtu wa kawaida, ambao Al-Qurtubi anena katika tafsiri yake wasahihu, hata huyu nani amemnukuu As-Sabuni kwenye Safwatu Tafasir anena wasahihu anna al-Khudra lam yakun nabiyan wa inma huwa abdun min ibadillah, ni mtu tu wa kawaida, ni wali min awliyaillah. Sasa hapa ndipo panapoleta utata hapa, ndio wakaja na hii fikra ya Musa huyu ni muyukue Nabii Allah Yusuf, ilikuwa tu ina lake wamkuliwa Musa. Lakini kama nilivyonena, hii ni tafsiri ya kukimbia, wa ila kila kukizungumzwa Musa kwenye Qur'ani hazungumzwa ni Nabii Allah Musa alayhi salam. Na si tatizo kuwa kuna mtu mwema aweza kuwa na elimu zaidi ya nabii, hilo si tatizo, nitakuja kulieleza mbele, nitakuja kulieleza mbele. Na hapa ndipo tutatatua matatizo mingi leo iliyoko katika mizozo ya Mungu. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain. Baadhi ya mufassirina wametaka kujua majma'a al-bahrain wapi? Kwenye makutano ya bahari mbili. Kwa maana ni mambo ya kijiografia, ingawa hayatuhusu kiasi kikubwa, lakini nitazitaja haraka haraka hizi rai. Kuna rai ya nena Majma'ul Bahrain inayokusudiwa hapa ni makutano ya khaliji mbili, ya Gulf mbili ziliyoko kule Mashariki ya Kati. Kuna khaliji yaitwa Khalijul Aqaba, Gulf of Aqaba. Kuna na khaliji yaitwa Khaliju Suwais. Khaliji hizi mbili zimekuja kutoa tandu zote zikitoka kwenye Bahrul Ahmar, kile inaitwa Red Sea.
Ile Bahrul Ahmar imetoa tandu mbili, moja imetoa ni Khalijul Aqaba na moja ikatoa ni Khalijul Suwais, zikaja zikakutana hizi zikaitwa ni Majma'ul Bahrain. Na hapo ndipo ilipokuwa makutano ya Nabii Allah Musa na nani? Na Khudhur, huyo abdan min ibadina. Hiyo ni rai. Rai ya pili yanena Majma'ul Bahrain ni mahala panapounganisha Almuhitul Hindi bilbahri al-Ahmar, na mahali yaungamana ile Bahrul Ahmar na Indian Ocean, pale panapoungamana kati ya Muhitul Hindi na Red Sea, Bahrul Ahmar, pale ndipo panaitwa Majma'ul Bahrain, na pale ndipo walipokutana Nabii Musa. Kama hizi vitu ukizifuatilia kwenye mepu utaziona ni mahala sehemu tofauti tofauti, yani ikiwa utatagua rai ya kwanza ni eneo lingine, ikiwa utatagua rai ya pili ni eneo lingine. Tatu, wanena Majma'ul Bahrain ni makutano ya Al-Bahrul Mutawassit na Al-Bahrul Abyad, ambao yao yajulikana kwa jina la Jabalu Tariq. Jabalu Tariq, hapa ndipo kwa kutana bahari hizi mbili, Bahrul Al-Abyad na Bahrul, kwa sababu ukitukua Nabii Allah Musa alikuweko wapi? Sehemu za Misri, utapata mahala karibu na yeye katika hali hizi tatu ni rai ya kwanza kuliko ya pili au ya tatu. Iwe ya kwanza, iwe ni ya pili, iwe ni ya tatu, haina umuhimu katika tafsiri. Almuhimu ni mahala ambapo walipokwenda kukutana. Kitu kingine, Nabii Allah Musa yuwatupa mafundisho kama talabatul ulum katika hii aya, kwamba si talabatul ulum bal kullu man yatlubu shay'an, kila atakao kitu ambacho kina umuhimu katika maisha yake. Ukiwa wataka ilmu, ingawa mauridi yenyewe ni mauridi ya nini? Ya ilmu, kwa sababu Nabii Allah Musa alikuwa yuenda kutafuta nini? Elimu. Kwa hivyo mafundisho ya kwanza yamlenga talibul ilm, kwamba unapoamua kutaka elimu, unapoamua kutaka kitu ambacho kina kima katika maisha yako, kinaleta mabadiliko katika maisha yako, ondosha hisabu ya zama, ondosha hisabu ya wakati, kuwa tayari kusacrifice na wakati wako wote maadamu hujafikia lengo lako. Ndio maana anaotufundisha alipotuambia wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya huquba, sitowata katika kutoka katika lengo. Mimi nimeshatoka na target ni hapa, na mimi nataka kufikia ijtihadi, au mimi nataka kufika kiwango hiki cha elimu, mimi target yangu ni hii. Nabii Allah Musa asema ni Majma'ul Bahrain, ndio nini hadafu yake. Kwa hivyo ana la abrahu, sitowata kwenda, sitowata kutembea, moja katika mawili, imma an ablugha majma' al-bahrain, imma nisikilie pale ninapotaka, na kiwa siyasikilia saufa amdhi hukuba, nitaendelea mwaka, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, 10, 20, 30, wakati kwangu hauna kima, lenye kima kwangu ni lile ninalolitaka. Hapa ni mahala pakubwa ambapo tunataka tusome. Leo utatukuta sisi talabatul ulum katika udhaifu tulionao ni twataka kuihukumu elimu kwa zama. So mtu atakuya bwana nini, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, na pengine akianza kusoma akisha kumaliza miwili ukwambia muda ni mrefu, hata nende zangu kwetu. Hiyo huwezi kusoma ilmu. Ikiwa watu tuangalie, juzi hapa Amu kulikifukuliwa patroli, wale wataalamu walifukua patroli na shirika lilokuja hapa la Australia juzi wametangaza hakuna patroli, hakuna.
Kwenye kisima kilichofukuliwa. Kila siku gharama yao katika kufukua ile patroli, wale ile meli iliyokuya kufukua pale ilikitumia nusu milioni dolari kwa siku moja, yani dola 500,000 kwa siku. Wametumia siku 45. Hisabu yao imetoka ni milioni 100 sijui na ngapi, milioni 100 na kitu, siku 45. Urefu wa shimo waliofukua wata kutoka kwenye uraka wa bahari mpaka kusikilia kwenye uraka wa ardhi, kwa sababu pale mahala walipokuweko ilikuwa ni deep sea, si masala tiati iko karibu, walikuwa wako kilomita 8 kwenda baharini. Watakuhesabu masafa kwanza baina ya juu kutoka kwenye meli mpaka kudara ardhi, haya yatoe mbali. Kutoka kudara ardhi mpaka pale walipofika ni kilomita 4.8, yani takriban kilomita 5 hiyo pipe ilofukua kwenda chini. Sitaki kuzungumza mambo ya patroli, nataka kutoa mfano tuelewe. Na baada ya hapo wakaambiwa patroli hakuna. Na kulingana na agreement ya mashirika ya kufukua patroli na serikali huwa ni sampuli hii, tutafukua. Ikiwa hatukupata patroli ni hasara yetu, serikali haitoi ndururu. Ikiwa tumepata patroli, kwanza tutakata zile gharama zetu, kisha tutakupa mwenyewe kisima chako. Kwa hivyo ni kuriski. Kwa hivyo kama yeo wale wamefukua wamemaliza Kenya, wao na Kenya ndio maasalam, hizo dola milioni 100 na mtaiwa nyinyi mtazipata wapi? Kenya haihusiki na ndururu katika mambo haya. Kisima hiki kilichofukuliwa juzi Amu, katika historia ya Kenya ya ufukuzi wa zisima kutoka 1950, kutoka 1950, yani kabla ya Kenya haijapata uhuru, ni kisima cha 31 hiki kufukuliwa. Ni kisima cha, yani kulikuwa kushafukuliwa 30 kutoka 1950. Hiki kilichofukuliwa juzi ni cha 31, na katika 31 hakuyapatikana hata kimoja chenye mafuta. Na mashirika ya shishie foleni hungoja kusaini agreement ya zitaka zingine. Bado ziko zisima zingine zaidi ya 50 Kenya ambazo kuna ihtimali zaweza kuwemo na wataendelea kufukua. Na kulingana na takwimu za kilimwengu, dola yoyote inaofukua patroli mara nyingi katika zisima 50 ndio hupata kimoja kinacho mafuta. Fikiri mwanielewa vizuri. Lakini hawakati tamaa. La abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya huquba. Hawajakata tamaa na wanena hawawati kuendelea mpaka waipate patroli au waendelee kwa miaka pia, kwa sababu wameanza kutoka 1950 mpaka sasa ni 2000 na ngapi? Miaka 57 watafuta patroli Kenya hawajapata. Hao watafuta nini? Patroli. Wewe watafuta nini? Elimu. Patroli ni saada ya ulimwengu, si saada ya akhira. Elimu ni qima cha ulimwengu na ni qima cha maisha ya akhira. Vipi utazengea kwa miezi 6 akiona kitu hakingii, mimi ndo zangu bwana. Mwaka, miaka miwili unaona bado hazingii, mimi ndo zangu. Mbona una haraka hivyo? Mbona una haraka hivyo? Si shilingi 100 wala 200 kwamba utapiga kibarua umezie, Sheikh. Ni ilmu. Ilmu mpaka ifanywe naksh katika bongo, itulie mpaka pale unaposikia mtu hutaika katika ulimwengu.
Mpaka pale unaposikia mtu watu humsifu na elimu, huwa amemaliza miaka, wewe umsifu kwa yale maneno alionena nusu saa tu, kumbe hujui yale maneno yale alionena nusu saa, na wewe ukamsifu kwa dakika 5, yeye ameyapotezea miaka 10. Hapa ndipo mahala ambapo tunataka tujifundishe kiasi kikubwa, na tusiweke limit ya wakati katika elimu. Hakuna wakati katika elimu. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia al-ilmu min al-mahdi ila al-lahd, ni kutoka mlezini mpaka ajibu, hususa elimu ya dini. Nataka kutoa mawaidha kwetu sisi hapa sote tuna maradhi haya. Leo angalieni mtindo, mfumo wa skuli, uangalieni mtoto atakwenda nasari miaka mingapi? 3. Primary miaka mingapi? Secondary miaka mingapi? Imekuwa mingapi hiyo? 15. Bado anayepata shahada ya secondary hajazingatiwa katika jamii ni mwanadamu ana elimu. Taka tuyue, ni mtu wa kawaida aweza kujisaidia katika kuishi, pengine aende na university afanye na degree miaka mingapi? 4, imekuwa 19. Aengeze afanye na master pengine miaka 3, imekuwa 22. Ende akafanye na PhD miaka 3, 4, 5, ukija utapata miaka 25. Wewe wataka kuja kuwa mwanachuoni kwa miaka 3, ambao ule daktari leo wanaoketi pale hospitali mpaka ukaweza kukutibu wewe, ukimtaka kumuyua kutoka akianza kusoma mpaka pale aliposikilia maliza miaka 20. 20. Leo ukimwambia mtu kwamba mwanachuoni fulani alikuwa kwa Najaf akasoma miaka 20, unasikia miaka 20, miaka 20 ni nini? Miaka 20, angalia unachokitaka ni nini. Kwa hivyo masala ya kuweka kwamba mimi ndao inshallah ndao miaka 2 3 ya kutosha ndio kuongoza watu, la, ndio kuhadaa watu. Au mimi hata nende zangu Irani nende Kumu mpige miaka 2 3, ama nende zangu Najaf mpige miaka 2 3, la, masala si namna hiyo. Nabii Allah Musa yuwatufundisha ukakamavu, kushikamana na ulitakalo na ukachukua uamuzi, na niko tayari kutumia wakati wangu namna utakapokuwa mpaka nilitie mkononi hili nilitakalo. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya huquba falamma balagha majma'a bainihima. Taban, nataka mufahamu kitu kimoja. Nabii Allah Musa ana mahala endapo na hapayui. Hapayui wapi? Hapo Majma' al-Bahraini hayui. Amepewa alama na Mungu kwamba huyu samaki umtukuzieo akikupotea uyue hapo ndio Majma'ul Bahrain. Akifanya miujiza, na pale ndo nikamwambia atafanya saini fulani ule samaki, akifanya saini hiyo wewe jua hiyo ndio ilikuwa ramani uitukuzie Nabii Allah Musa. Kama leo upate mzungu utembea uzengea bahari, hoteli iko wapi? Nabii Allah Musa alikuwa ramani yake ni samaki kikapuni, na saa zote awe yeye angali barabara kumwangalia ule samaki. Miujiza yoyote akiifanya ule samaki apige breki, ndipo hapo. Falamma balagha majma'a bainihima, waliposikilia hiyo majma'ul bahrain hawayayua. Nabii Allah Musa akamwambia tumechoka, akamwambia Fatah, ala ndo kuna jabali hapa tutegemee, kuna kivuli tulale. Wakalala. Walipoamka, kipindi Nabii Allah Musa amelala, yule Yusha bin Nun akachelewa kupata usingizi. Nabii Allah Musa akapata usingizi mapema. Ule Yusha bin Nun ukatizia, akishtuka amuona ule samaki ametoka kwenye kikapu, ametambaa mpaka ameingia baharini mkono zake. Samaki amepikwa, baadhi ya wanazuoni nena alikuwa amepikwa, ni chakula wakitukuzie. Ule Yusha bin Nun akapigwa na mshangao na mambo yale, akizunguka kumwangalia Nabii Allah Musa ulele, akawa hataki kumsumbua mwalimu wake. Akanena akiamka tamuelezea habari, lakini haya mambo sampuli haya. Na yeye akalala. Alipolala Nabii Allah Musa aliposhtuka akamwamsha, akamwambia twende, wakati umetupotea sisi tuna mahala ukazengea twendao. Yusha bin Nun akiinuka akawa amesahau yale mambo aliyoona, alipeka mkono katunda kikapu kamfuata Nabii Allah Musa, wakaondoka Majma' al-Bahrain, na ndipo mahala walipokuwa watarajiwa kukutana na nani? Na Khudhur.
Wakatembea wakatembea, sasa Nabii Allah Musa akashikwa na ndaa sasa, ndio akamzungukia sasa Fatahu akamwambia atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, tupe chakula chetu cha asubuhi. Hatuyala sisi asubuhi, kuna ghadhaa kuna na ghadaa, usitangamanikie. Ghadaa limetokana na nini? Ghudu. Ghudu ni asubuhi, ghadhaa ndio chakula cha mtana, ghadaa ni chakula cha asubuhi. Kwa hiyo akamwambia tupe chakula chetu cha tumechoka, laqad laqina min safarina hadha nasaba. An-nasab yani at-ta'ab, ni kuchoka yani. Ewe sasa ndio Yusha bin Nuni akumbuke kwamba ule samaki alikimbia, na ghadaa inayokusudiwa hapo ni ule samaki atakakuliwa. Sasa samaki alikimbia akaingia baharini, ndipo hapa akamwambia falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Ule samaki akaingia zake baharini. Nasiya, angalia hapa kuna dika, si kwamba walimsahau samaki pale Majmaul Bahrain, la, ibara yaonesha hivyo, hawakumsahau. Na si wote walisahau sampuli moya. Yusha bin Nun alisahau kumwambia Nabii Allah Musa kwamba huti amekimbia, na Nabii Allah Musa akasahau kumwambia Yusha samaki tunaye kabla ya kuondoka, kwa sababu Nabii Allah Musa alipomwamsha ule alikuwa amuulize, bwana angalia kikapu, maana alikuwa saa zote waangalie nini? Ramani. Ramani yao ni nani? Ni samaki. Sasa katika kuamka Nabii Allah Musa akasahau kumwambia Yusha bin Nun samaki tunaye, hayafanya kitu cha miujiza. Hilo ndio alilolisahau Nabii Allah Musa. Yusha bin Nun alisahau kumwambia Nabii Allah Musa kwamba samaki amefanya miujiza. Kwa hivyo mutaallaqun nisyan ni sampuli tofauti. Alichokisahau Nabii Allah Musa sicho alichokisahau nani? Yusha bin Nun. Kwa hivyo falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, na huti naye fattakhadha sabilahu saraba. Ndio Nabii Allah Musa akamwambia basi turudi pale, ndipo hapo samaki alipotukua bahari. Sitaki samaki mimi, nitaka hapo mahali. Ndipo wakarudi. Falamma jawaza, ilikuwa washapita pale mahali. Atajawuz ni kupita mahali. Qala lifatahu atina ghadaana, tupe chakula chetu. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala araaita idh awaina ila sakhra, wakumbuka pale tulipolala kwenye jiwe. Fa inni nasitu lhuta, pale nilisahau mimi. Wama ansanihu illa shaitan, na ni shaitani huyu ndio alionifanya mimi nisahau kukwambia wewe. Kwa hivyo aliyosahauzishwa ni nani? Ni Yusha. Maanake wengine wanaweza kuambia hapa Nabii Allah Musa ameingiliwa na shetani. La, huyu ni Yusha bin Nun. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, na akatukua ndia yake kwenda kwenye bahari katika mambo ya kiajabu. Qala, Nabii Allah Musa akamwambia dhalika ma kunna nabghi, hilo ndio tulikuwa tulitakalo sisi. Fartadda ala atharihima qasasa. Haya sasa tufuate nyayo zetu, kwa sababu ndia zetu hatuzijui, tufuate. Irtada ni kama mtu kurtadi na Uislamu, ni kurudi kinyume nyume, yani turudi pale tulipotoka, lakini tutayua iye tukukurudi tulipotoka, tufuate nyayo zetu za maguu. Ndio hiyo fartadda ala atharihima qasasa. Na qasas hapa si ziswa, qassa ni mutabaatul athar katika maana yake ya kilugha. Kwa hivyo wakawa sasa watapiga pindi, warudi wasikilie kule, wende wakampate nani? Khudr. Na haya insha Allahu taala yatakuwa ni mazungumzo yangu ya darsa litakalokufuatia na kufafanua baadhi ya zitu hapa, nimezipita mbio hizi aya, kisha tuendelee. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Kwa hivyo athari wanazozikusudia ilikuwa ni athari za nyayo za kutembea za maguu yao, yani walikuwa wakifuata ufuo, kwa sababu bila shaka walikuwa wakitembea kwenye mtikavu, lakini karibu na bahari, kwa sababu wao walikuwa wakitafuta mahala ni majma al-bahrain. Kisha ukitamali hata katika stage wanaopita bahari iko karibu, Idha awaina ila sakhra, walipolala pale yaonesha ilikuwa bahari iko karibu, na ndipo ule samaki alipotoka kwenye kikapu akatembea mpaka akaingia kwenye bahari. Jina ni Khudhr au ni Khidr? Ha? Wallahi kusema ule ukweli sana wanamili kwenye Abdul Saleh kwamba ni mja mwema. Takuja kumweleza kwa urefu kwa sababu kuna qila mpaka sasa kwamba huyu uko hai na ni katika watu ambao kwamba hawayafi. Ziko baadhi ya riwaya. Taban ilikuwa ni nukta moja nataka niigusie, lakini wakati umenifungiza kuhusu fanasia hutahuma, kwamba nisiani kwa mitumi hawezi kusahau mitume. Vipi hapa Nabii Allah Musa amesahau? Taban kwa ufupi leo nikijibu Sheikh Makarim Shirazi, kwanza kabla Sheikh Makarim Shirazi, maulamai wa Kiislamu wamegawanyika grupu mbili. Kuna maulamai wanena kwamba hakuna tatizo kwa nabii kusahau, na kusahau hakuharibu isma. Hawa kwa hivyo suala hilo kwao halina dhiki, watakuwa kwao ni jambo la kawaida, na hutoa aya wao, sanukriuka fala tansa illa ma sha Allah. Kuna ulamai wanena, hususan ulamai Shia wanena kwamba la, kusahau kwa mitumi haiwezekani na kuna athir isma ya mtume. Lakini hawa maulamai wa Kishia baadhi kama Sheikh Makarim Shirazi ameigawanya nisiani, kusahau ameigawanya sehemu mbili. Kuna kusahau, amesahau nini? Wasema mtume hawezi kusahau mambo yenye alaka na sharia, yenye alaka na da'wa, yenye alaka na tabligh, yenye alaka na Uislamu. Hapa ndipo mahala ambapo wao wapatilia mkazo kwamba mtume hawezi kusahau, kwa sababu kusahau hapa ataharibu lengo. Mathalan, hukumu ya Kiislamu kuhusu tembo mathalan ni haramu. Mara nkora kuulizwa mtume hukumu ya Kiislamu ni gani ya tembo, asema Allah, nimesahau. Hii ni ghairu maaqul, haingii akilini. Lakini masala ya mtume kusahau mambo yanayohusiana na maisha yake, ameweka kandu yake nyumbani, ameisahau, hayui ameiweka wapi, wasema sahau kama hii haidhuru isma, kwa sababu mtume kusahau kandu yake ameiweka wapi, au aliingia na senti zake nyumbani akaziweka sijui chini ya mto, kisha akasahau, hajui amezitia sandukuni. Yani al-umuru al-adiya al-maishia, mambo yake ya kimaisha ya kawaida, wasema haya. Na hii ndio rai ya Makarim Shirazi, hii haidhuru umasum wala haimwangushi cheo cha mtume, kwa sababu fi natija mtume ni mwanadamu, kama anavyoshikwa na maradhi, kama anavyosikia utungu kama mwingine, kama pia aweza kusahau. Si twamkatalia sahau kwa sababu ikiwa yaungamana na mambo ya sharia inaweza ikaathiri ikaharibu malengo ya nubuwa, lakini mambo yake ya kibinafsi hayaharibu malengo. Lakini mtume hawezi kusahau, mathalan alikuwa una janaba akasahau asioge akaenda akaswalisha, hii hawezi. Au kama hadithi ya Abu Huraira anenao kwamba mtume aliswalisha swala raka nne akasahau akapiga salamu kwenye raka ya pili, akaenda ule Dhul Yadaini akamuuliza ana sita am qassarta, au qasarta salata am nasita, yani umefanya kasri yeo ama umesahau. Mtume akainuka tena nena, baada ya kupiga salamu alikuwa akaketi kategemea kukutana msikitini, alipoulizwa akainuka akatimiza raka mbili. Nisyan kama hii sisi hatuikubali, kwa sababu ina alaka moja kwa moja na nini, na ahkamu shar'iyya na swala na nini na ibadat. Lakini amesahau kofia yake ameiweka wapi? Au Nabii Allah Musa amesahau kumwangalia samaki, au amesahau time ya kula bado. Haya ni masala ya kawaida ambayo hayadhuru. Na wajua, sitaki kufafanua bahthi ya isma na zipimo za isma, kuna utata sana.
Kuna baadhi ya ulamai wa Kisuni wamenena mtume ni maasumi baada ya utumi, kabla ya utumi si maasumi. Kuna baadhi ya ulamai wamenena hata baada ya utumi si lazima awe maasum katika kila kitu, bali awe maasum wakati yuwashughulika na nini? Na sharia. Lakini wakati uko na mambo yake ya kibinafsi aweza kuwa si maasum. Kama ni rai zina nini, lakini mimi siwezi kujibia watu wengine. Mimi naja kwenye mantiki kwamba mtume ni mtu mkamilifu, ni mtu tunayemtegemea, na sisi hatujui kugawanya kwamba kwa sababu mtume ni mtume, kwa hiyo ni maasum kabla nubuwa, ni maasum baada nubuwa. Kabla ya kuwa utumi ni maasum, baada ya kuwa utumi. Uko katika maisha yake ya kawaida, hako kwenye maisha yake ya kawaida. Masala ya kusahau, kuna baadhi ya wanazuoni wa Kishia hata hii neno Makarim Shirazi hawaikubali kwamba hata kusahau katika mambo yake ya kawaida pia baadhi ya wanazuoni wakataa, wasema hasahau. Na kwa rai hii itabidi nifasiri vingine hii rai kulingana na wao wanaponena, si mimi. Yani wanasema nisiani hii si kusahau kwa Nabii Allah Musa, aliyesahau ni Yusha bin Nun, na Nabii Allah Musa hakumkumbusha. Kuna tofauti baina ya wewe kusahau na baina ya mimi kusahau kukukumbusha, lakini si mimi niliyosahau. Tumefahamiana? Sasa wao pale waliponena kwamba fanasiya hutahuma, wakasahau samaki wao, aliyesahau ni Yusha peke yake, lakini Nabii Allah Musa alikuwa mafrudha afanye nini? Amkumbushe. Hakumkumbusha, naye akatiwa kwenye sahau. Hii ni tafsiri. Tafsiri nyingine anasema la, Nabii Allah Musa hana sahau hata kusahau kumkumbusha. Watu wakifuatana, mmoja akifanya jambo waweza kuambiwa wote. Mfano, nyinyi mmetoka watu watatu mmesafiri, mkipita mahali mmoja akaukata mti, mtanena walipokuwa usafiri, walipofika mahali fulani walikata mti, na bila shaka aliokata mti ni mmoja katika nyinyi, si nyote watatu. Kwa hivyo nisiani ni ya Yusha bin Nun, lakini imetegemezwa kwa Nabii Allah Musa, wanasema mimbabil mujawara wal musahaba, kwa sababu walikuwa wako pamoja naye kamtanganya. Hii ni pia hizi ni tafsiri mmenitia kwenye bahthi kabla ya wakati wake, ilikuwa nataka kuja kuzieleza hizi. Swali la mwisho.
Swali la Musa, samaki alikuwa haja yake ni kumfahamisha wale sasa kumtembea mpaka akachoka, alipotoka samaki ni kama ataka kula.
Eh. Ndio. Wajua, waja'alna likulli shay'in sababa. Kwanza nitakwambia kitu kimoja, habari hii ya kuwa ule samaki ndio alama haikuelezwa na Qur'ani kwa tafsiri ile niliyoieleza mimi, imeelezwa na nini? Na hadithi. Qur'ani imeshiria tu kwamba walipomkosa samaki ndipo mahala ambapo walipokuwa wakutane na nani? Nabii Allah Musa. Hadithi ndio zimekuja kunena kwamba ule samaki, kuna hadithi zimenena samaki alipikwa, kuna hadithi zilinena samaki alitukuliwa mzima hayapikwa, kuna hadithi zanena kwamba samaki ule alikuwa pia hayafa. Ziko hadithi sampuli tatu. Sasa kwa dalili ya Nabii Allah Musa kutaka kula, yaonesha samaki alikuwa amefanya nini? Au wataka kufanya nini? Kumpika wamle. Ile ndaa alopoa Nabii Allah Musa yaweza kuwa ni tanabuhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba walikuwa huepuka, sasa wendao shekhe washapita Majma'al Bahrain, sawa. Na Nabii Allah Musa amemtegemea Yusha bin Nun, ndio mtukuzie samaki na yeye ndio mwenye kumwambia Nabii Allah Musa. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kutaka kuwatanabahisha akawatia ile ndaa. Ndaa ile Nabii Allah Musa alipoona mambo marefu hayo, hata tumtoe huyu samaki tufanye nini? Tumle. Ile ndaa ikawa ni sababu ya wao kujua kwamba samaki hako. Na hii yaweza kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Maana unaweza kuniambia wewe kama aliliwa kungelikuwa kuna cha alama tena, na mimi nitakwambia Nabii Allah Ismaili kama alitindwa kungelikuwa na mtumi tena. Hizi zaweza kuwa ni katika imtihanat. Kama Mungu alipomwamrisha Nabii Allah Ibrahim amtinde Ismail, na ana hakika yeye Nabii Allah Ismaili hatindwi na ataistopisha.
Vile vile alimtia ilhamu Nabii Allah Musa kumla ule samaki, na hakika hamli, na alikuwa si lengo lake kumla, ni kumtanabaisha kwamba nyinyi mumepita masafa marefu, mwangalieni wa samaki munaye. Ndio akishtuka wamuona samaki hawanaye. Salawat.